Zuchu ameamua kujiingiza kwenye ugomvi ambao haumuhusu, na baadhi ya mashabiki hii kitu ameweza kuidislike kwa sababu unaambiwa sasa inabidi uweze kufanyika uchunguzi, yani kama alivyoweza kumtokea kaka yetu Billnass, lakini pia na Nandy baada ya kule kuwa na msongamano wa maneno kuhusiana na kufanyika kwa DNA test ya mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye alikuwa ni Dylan. Lakini kwa this time ni kwamba Zuchu bwana akaamua kumzingua katika komenti kaka yetu Rayvanny Vanny Boy kwamba je, ana uhakika kwamba mtoto wa Paula sio wa kwake? Lakini huenda siku zote lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja, yani huenda kukawa na asilimia 50 kwa 50, kwa sababu still baada ya Marioo alivyokuwa na date na Paula, yani ukaribu pia unaambiwa za chini, lakini pia ni issue ambayo ilikuwa iko wazi, yani ukaribu ulikuwa bado haujafa kati ya Rayvanny lakini pia na bidada Paula. Lakini pia nikusanue kitu kingine kwamba Paula kwa Rayvanny, yani Rayvanny amekuwa ni mwanaume wake wa kwanza, na kama unavyojua siku zote wanawake, lakini pia na hata katika mapenzi, yani kumsahau mtu wako wa kwanza huaga inachukua muda mwingi sana, lakini huaga inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo kwa Paula ilikuwa kumsahau haraka haraka Rayvanny na kumtengenezea chuki ilikuwa ni swala ambalo haliwezekani. Hivyo watu wazidi kutafsiri kwamba kama kuna uwezekano wa kufanyika DNA test kwa mtoto wa Marioo lakini pia na Paula, ili mradi ukweli uweze kujulikana na Rayvanny aweze kuwa huru katika mfungo ambao unazidi kumwandama katika upande ambao nafikiri mashabiki wanatamani kuweza kujua na kuweza kufahamu kwamba mimba ambayo aliweza kupewa dada yetu Paula na mpaka sasa hivi ameweza kujifungua mtoto Amaira, basi bila shaka watu wataka kuweza kufahamu na kuweza kujua mtoto Amaira ni mtoto wa nani, wa Rayvanny Chuma Boy ama ni mtoto wa Marioo Toto Badi Bwana Omari? Cha msingi bwana, tukutane kwenye comment as always.